Ona watoto wa kituristi bwana, wanakimbia tu wakizunguka maeneo haya, unaona. So this one, you see, jamaa aliweka, you can rest your back, unaweza ukatulia tu hapo hivi, so nice. So here mount this part of it. I think these are either motorcycle tires. So these are maybe ni a lorry FH, heavy duty, but this one is for motorcycle most probably, or a bicycle, but it's for motorcycle. So it has been positively used. So this part here and the same concept, ametumia hizi misumari na hizi straps ambazo bado ni part of the tires. Alafu ili usizame kabisa, amepiga reinforcement on this other side using the inner part of the used tires. Unaona, don't you think these guys are creative? This some level of creativity, guys, ladies and gentlemen. Napenda sana haya mambo ambayo nayashuhudia. So sio hapa peke yake, the number of them you can see here, demarcation in terms of this, the court. Talking of the court, there's a volleyball or a netball court, and it has been well done here. Neza kama Red Bull ndio na sponsor this facility, and I'm loving it, or I like it. Yeah, so you see the other side, the same tires, a number of them. I think there was a kulikuwa na campaign of collecting these used tires, eh? Wakaona badala ya kuzichoma ama kuzitupa, wacha tufanyie jambo. So hapa wametengeza specifically kwa watoto kubembea, hata watu wazima, unaona eh? Very nice, hata watu wazima. I've been coming here, nimekuwa nikifrequent this place. So kule pia kuna kurukaruka kwa watoto wanafurahia. Juu unaweza kuona mazingira rafiki, those coconut trees na jinsi matawi yanavyo yonga yonga ama yanavyopigwa na upepo. Very nice guys, unaona. So remember it's Kilifi Kitesurf Village. This place so many people frequent. Just the other day or yesterday, I am Marwa was here, one of the famous YouTuber all the way from Jabohanse, is on a coastal tour. Amekuwa akizunguka this place. He was in Diani, amekwenda Mombasa. Right now anaishi pale distant relative. Alafu mbali na hilo pia vile vile jana amekuwa hapa, kuna jamaa amekuwa naye pastor kujua ni yeye, na ni maeneo yangu ambapo pia mimi na mazoea kuja kuzunguka na kupunga upepo. Jana pia nimekuwepo hapa kutembea kawaida, unaona eh? So I like the way it has been maintained. It's clean and also landscaping has been done nicely, unaona. So under this tree, hii ni mkorosho ama nini? Cashew tree? I don't think so. Kuna a very nice shed. Wafikishwe mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka mara moja kwa yale matukio ambayo kwa hakika wamefanya. It happens bana, it happens eh? So kwa maana hiyo inabidi pia nitembee kidogo nione kuna kiota pale, ndio niwe na sababu ya kuingia baharini. Kuna kiota pale, sijui hizi vitu ni nini, I don't know, I really don't understand what these things are, but maybe later on somebody will explain to me.
I wanted to sit to access this, inaitwaje hii bana, this nest, eh? And the other side kuna zile kite. So let us see, it has been done nicely, eh? You see, maybe in the near future somewhere in Butere there, eh? Eh? Something bwana imepotea hapa, ndio I'm afraid of crawling creatures, na hata zinaweza jificha hapa ndani bana. So you can come and sit here, you see. Yeah. You can come with your loved ones or a fiancé, you relax. Yeah, so you see? Eh? How do you call kiota? Eh? My mother tongue. Nasahau aje. Eh? So that's why nimekuja hapa kutuliza nafsi kidogo. Ndio raha kutembea huko maeneo ya Kilifi, nikipata kujionea mazuri, pepo, mandhari safi kweli kweli, kutoka baharini huku hivi. Very very important. Unaona chikiota bana, nest. Kama naweza weka hii hapa hivi, na nitulie bila wasiwasi wowote ule, ndio maana yake. Na unaona sasa inaitwa kite surfing, eh? Unaona wanavyoserereka juu ya maji, unaona wale huko, kite surfing hiyo sasa. Yeah, endelea kutazama ama kufuatilia. Nataka kuhama from Bonga Tube Media to Bonga Tube Africa, the positive side of Africa, right? There's a lot, man. Yeah, there's a lot. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukafurahia ndani na nje ya bara la Afrika, lakini paradiso ni hapa. Unaona? Wow, this is nice. There's a nice feeling here maze. Inavyo as it swings, inayonga yonga, unaona? Ni kwa vile mtu angekuwa na record ingekuwa ni better.